Kwingineko, wafanyabiashara katika eneo la Kikopey kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru wamelalamikia hatua ya serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kufunga shughuli za kuuza nyama ya kuchoma katika eneo hilo. Mapema wiki hii, Wizara ya Afya ya Nakuru imetangaza hatari ya kuzuka maradhi ya kipindupindu katika eneo hilo kufuatia kile kimetajwa kuwa ukosefu wa usafi. Kamchemenza amefika Kikopey mapema leo na sasa anaarifu.
Mambo si kawaida sehemu hii ya Kikopey. Kufungwa kwa baadhi ya bucha kumewaacha wengi taabani. Wengi wamesalia kufanya usafi wa hapa na pale, pengine kuafikia mahitaji ya idara ya afya ya umma.
Kwa kila siku hapa hii bucha huwa inachinjwa mbuzi kama 30. Sasa unaona kama tumepoteza au customer wote tunapeleka pale pamoja na kuserve customer wote ni wateja wa kuenda wa kuja na kuenda, inachukua hard time.
Tulifungua butchery kwa sababu ya kufanya renovation, sio ugonjwa wala kipindupindu. Lakini sasa tumemaliza, tulikuwa tumeambiwa tuweke tiles tuanze kuoperate.
Kwa siku ya tano sasa, hii ndio taswira utakayokumbana nayo katika sehemu hii ya Kikopey. Uhaba wa magari yaliyoegeshwa na pia uhaba wa wasafiri ambao mara nyingi husimama sehemu hii kwa kujipatia chakula cha mchana. Inaarifiwa kwamba sehemu hii ina bucha 12. Siku ya Jumanne, idara ya afya ya umma kaunti ya Nakuru ilitoa ilani ya kufungwa kwa bucha zilizoonekana kuwa na hali duni ya usafi, ikiwemo ukosefu wa vyoo safi na hali duni ya majengo. Bucha moja ndiyo iliyosalia. Si wao tu walioathirika, wachuuzi, waoshaji magari na hata wenye vibanda vya matunda pia wanalia hasara moja kwa moja.
Lakini kwa sasa hatuna magari. Kwa sasa nimeosha gari moja na huwa tuna uwezo wa kuosha kama kutoka asubuhi mpaka 7 na umeosha gari kama 10, umepata kama shilingi 1000 yako moja hivi.
Hapa anauza matunda, hii matunda anauzanga hata shilingi 3,000 kwa siku, lakini saa hii inaenda na 50 kwa nyumba. Inabidi mpaka nyumbani tukosane na watu ya kazi kwa sababu hakuna kazi.
Hata hivyo, kunao walioafikia matakwa na sasa bucha zao zimefunguliwa. Wanasema waliweza kuafikia kiwango japo biashara haijarudi kwenye nafasi ya awali, huku wateja wakionekana kuvamia bucha chache tu.
Pale mimi hula nyama pamefungwa, so sijapitia hapo kujua ni nini, lakini nimesikia panafanywa renovation ya, na nimeona pana mafundi ya kumaanisha kaa ilikuwa ni shida ya renovation wako wanafanya ya.
Sasa tumeshafanya hizo zote, tumengojea sasa wakuja tufungulie. Hizo butchery ndio.
Kamchemenza, KTN, katika sehemu ya Kikopey, kaunti ya Nakuru.